Kuna tukio lingine wakati wa msafara ulikuwa inakuja, Pamela alikuwa ameketi pale kwa sababu stima kwao jana ikukuwa huko, alikuwa na charge pale stima. Sasa wakati tunarudi tunakaa, anakuta stima simu, oh sorry, nasema stima, simu yake imechukuliwa hapa ikiwa kwa charging, mtu ameenda naye. Na mlisikia Bruce akisema hapa Kimaraba tuna wezi. Wao watu wametuhangaisha, sio tu kwa Laban peke yake, hao watu wamehangaisha watu na wanataja tu TV. Kwa hivyo kama umeiba simu na madhabahu iko hapa, basi wataomba ukipiga tu mkono kwa mtu unataka kumuibia hivi utashikwa, si ndio? Na mtu kama huyo msiseme mara iliza oh nini oh nini. Sawa mama, karibu. Asante.
Madhabahu, familia, watoto wa mama, marafiki, kanisa na wasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena? Hamjambo ya mwalimu? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani, amekuwa mwema. Nasema ni asante tangu mama aende, naona mwenzangu Mungu amemuweka ako strong. Madam, chenye nakwambia wewe ni mtu wa huduma wa Mungu. Kwa hivyo mwalimu amekuacha, lakini hajakuacha. Mungu ndio Mungu wa wajane. Kwa hivyo utazidi kumtumikia Mungu. Uliniambia madam, nitakuwa nikiwacha nani? Ulikuwa unawacha mwalimu nyumbani ukienda kuhubiri, kufanya kazi ya Mungu, lakini wewe utawacha Mungu akungojee boma, si ndio? Mwenyezi Mungu atangoja boma, wewe ukiendelea na shughuli za kutangaza injili ya Bwana. Nasema na watoto, napenda watoto wa madam sana, wanashikilia mama yao zaidi. Kwanza mwalimu ndio madam ndio angeenda, lakini mapenzi ya Mungu mwalimu sasa amemtangulia. Kwa hivyo miaka yenye mwalimu angeendelea kuishi madam, Mungu akupatie nguvu, akupatie uzima. Mwalimu aende na ugonjwa wako, alafu wewe uwe na uzima. Kwa hivyo madam, karibu kwa kikundi cha wajane. Nena kwa mume wako. Karibu.
Madhabahu ya leo, wanajamii wenzangu, waombolezaji, majirani na ukoo na wote ambao wamekuja kutufunga kamba, ningependa kuwasalimu. Hamjambo?
Jambo.
Jambo ya furaha, jambo ya kutufunga kamba. Ni asante. Mimi nitanena mengi tena yatakuwa machache. Kwanza nitasema Mungu ni mwema, maana ameniwezesha kusimama hapa. Amenipa nguvu, amenipa ujasiri, amenipa uzima. Mimi nimekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na mwalimu alikuwa akiita watoto wake akiwaambia, leo mama yenu anaenda. Yeye ameenda, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Na yeye anasema yeye si mgonjwa. Kwa ufupi nitasema hivi, mwalimu alianza ugonjwa mwaka wa 2010, na alipoanza kuwa mgonjwa kama sukari, tuligundua wakati alifika hospitalini. Amekuwa kwa matibabu kwa miaka 15. Hiyo imekuwa hapo. Mimi namshukuru Mungu na mwalimu tuliishi na yeye kwa upendo. Kwetu si mbali vile wamewaambia, lakini tangu tuishi na yeye hakuna siku nilifunga virago naenda kwetu. Unajua ukiolewa karibu kuna mambo mengi, si kweli wa mama? Lakini mwalimu alinipenda sana. Labda sijui ni kwa nini Nilisoma sehemu ya Bungoma kule Chwele Girls na Kibabii Girls Boarding, na yeye alisoma Bungoma. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma tukienda njia moja. Pili, mwalimu alipenda elimu sana. Hata nikiwa na yeye, nikiwa tumeishi na yeye katika ndoa yetu, yeye ndiye alinihimiza nikaenda kusoma katika chuo cha Biblia, sababu nilipopata nafasi nilimwambia, "Sasa mimi ni mwalimu." Yeye akasema masomo ni mazuri, na nikaenda. Bwana asifiwe. Nina uchungu mwingi kwa sababu ninaweza kusema mwalimu alikuwa ameokoka kunishinda, kwa sababu ningeenda kwa mkutano Mombasa, wapi, nimesafiri nchi nyingi, hakukuwa analalamika. Zingine ambazo ninakaa kwa muda, alikuwa ananiambia, "Nenda." Sasa pengo liko, hakuna yule atakuwa akiniambia nenda. Ndio sababu niliambia mwenzangu. Takata tena, sababu watu wamechoka. Mimi niliposoma katika chuo cha Biblia, nilipewa kazi kama mchungaji. Nikaenda kushiriki kule Ngawinoni kama mchungaji. Mwalimu akaniambia, "Unavuka mto unaenda kule mwenyewe, nitajiunga na kanisa la Ngawinoni ili tukuwe tukienda na wewe asubuhi." Bwana asifiwe.
Amen.
Na huko ndipo alipata ubatizo na Mtume Indago. Wakati huo Mtume Indago alikuwa mtume, nami nilikuwa pasta. Kwa sababu wengine watashangaa, na kwa nini tumemvalisha kofia? Tumemvalisha kofia kwa sababu alibatizwa na kofia na alikuwa tu akivaa kofia, hakuwahi kuniambia tushone kanzu. Bwana asifiwe. Nitawacha mambo ya Kristo hapo na niseme hivi. Mimi na mwalimu tulioana kwa kupenda kwetu mwaka wa 1980. Mungu akatubariki na hao watoto sita ambao mmewaona. Akatubariki tena na wajukuu, na tunasema ni asante. Mwalimu alifanya bidii, mshahara ya walimu haikukuwa ile pesa nyingi, lakini tulikuwa tunawasiliana pamoja ili hao watoto wasome. Tukajaribu kununua shamba kule Kapchemgum, ikafika pahali watoto wako shuleni na colleges na university, tukaamua kuuza. Sasa imefika wakati Mungu ameanza kutubariki. Anawaambia tulipata hizo vitu kwa bidii. Watoto wakileta TV, wengine wanakuja wanabeba. Mlisikia Wamai wakisema waliniletea ng'ombe. Tukifuga ng'ombe, wanakuja wanabeba. Kwa nini nasema hivyo? Nilihuzunika sana wakati mwalimu alitoweka. Nikalia nikasema, wamekuwa wakitusumbua, wakituibia tukiwa na mwalimu. Naona mimi watakuja kuniua katika hii nyumba. Sababu walikuja wakakata madirisha, wanaiba. Wanatufungia ndani ya nyumba, wanafunga milango yote nje, wakienda kwa jikoni wanabeba kuku. Na kuku ni siku 21, mayai imeangua. Hayo yote yamemuuma mwalimu sana na imetuuma. Tuambie watoto wetu waache wizi. Kwa vitu za kuiba hautabarikiwa. Kwa ufupi, Sisi tulipendana na mwalimu zamani na tulioana kwa kupendana kwetu, tukafunga ndoa takatifu mwaka wa 1986, ndipo tulihalalisha ndoa yetu. Tumeishi salama, tulikuwa wote walimu. Yeye alivumilia kwa walimu akaritaya, wakati huu anataka kula matunda yake, Mungu amemwita na ni kawaida ya Mungu. Kwa hivyo naomba watu wa hapa mwambie watoto wenu waache kuja kunisumbua, wameiba kwangu vya kutosha. Ng'ombe wameiba, TV si mara moja, redio si mara moja. Hata shambani nikiwa juu, mi nachunga mwalimu, wanachuna mboga. Sasa nashangaa mtoto akija kwako na mboga na hujapanda, hata maharagwe wanaiba. Kuna mke mwenzangu mmoja alienda baraza akawaambia, wakasema wamepata tatu kati ya kuku 50, niende kuchukua. Mi nikawaambia mi nimewachia Mungu. Ilifika wakati askari akakuja nyumbani, kaniambia, mama, mimi nina watoto, sitaki kula vitu vya laana, kwa sababu nilisema nimewachia Mungu. Sasa kama ilikuwa hivyo, mnafikiria wenye wananituibia wanatoka mbali? Kama wanatoka mbali zingepatikana. Tuokoke, tuache wizi. Mwalimu tumempoteza, ameenda amelala. Na vile kijana alikuwa anasema alikuwa amepona, mwaka jana alihangaika sana. Nami mwingine aliniambia sisi tu kujua, nikasema mimi nililelewa kwa nyumba ya Wakristo na babangu alikuwa mpenzi wangu sana, alikuwa ananiambia usikuwe ukivaa shida zako usoni, hata kama mmegombana, ukienda kwa mgeni akiingia unapanguza machozi. Na hilo neno limekuwa likinipa nguvu kila wakati. Ningetoka nyumbani nimewacha kumekuwa kugumu, lakini hata nikienda kanisani naimba nacheka. Nikirudi nyumbani ninaanza kufanya kazi yangu, mzigo yangu Mungu alinisaidia nikabeba. Nasema mwalimu alale salama na Mungu anilinde na watoto wangu na wajukuu na wakazamwana kupitia kwa maombi yenu, kwa sababu bila Mungu nisingekuwa hapa. Kuna wakati niligonjeka sana, huwa ninakumbuka, nikapelekwa Nairobi kwa matibabu. Nilipopelekwa theater, nilipeana simu na kila kitu kwa watoto wangu. Kwa hivyo walipokuwa wakipiga simu kutoka huku, watoto wangu walikuwa wanasema ongea na sisi, hawezi ongea, na wakanizika bado niko hai. Kasema madam ameenda, tuzike mfu wafu wengine haraka kabla hawajaleta mwingine. Wengine wakasema nimewekwa oxygen, sijaenda kwa oxygen, nilikuwa tu mgonjwa, na maombi yenu ndio iliniponya. Nasema asante. Namalizia, hata nimemaliza. Kuna ndugu zangu, marafiki zangu ambao wamekuja hapa kutoka kwa vyama mbalimbali, na siku walikuwa na asubuhi tulikuwa na Kakok, walisalamia, asante. Tulikuwa hapa na Interreligious Halima wako, siwezi kuwasimamisha kwa sababu muda umeenda. Tumekuwa hapa na uraia Anusu, labda ameenda. Tuko na Keima, kama kuna mmoja wao. Asante, asante.
Na hata Kimanakwa community na Kamasi community na wote ambao waliungana na sisi kwa ajili ya shughuli ambayo tumekuwa nao. Nasema ni asante, Mungu awabariki sana sana sana. Nashukuru kanisa, mmesimama na sisi. Poleni, tumewaweka mkutano, imeenda sana, lakini ni mipango ya Mungu. Ingekuwa uwezo wetu tungeharakisha sana, lakini Mungu alipanga iwe hivi, kwa sababu mwalimu alisoma hapa, ameanzisha hizi shule karibu zote, amekuwa hapa sasa. Alitaka kuona wanafunzi wangu wako. Bwana asifiwe. Kabla sijaketi, nitamwomba ndugu Yohana ambaye alikuwa msimamizi wetu katika ndoa aseme jambo. Karibu.
Kiti cha maombolezi ambao kimekaliwa na Archbishop na wengine wote bishops na wengine wote mitume, pastors wote ambao tumefika hapa kwa ajili ya kuomboleza Mwalimu Sadia. Ningependa kuwasalimu mulembe bosi. Akinokola ku mulembe libugana. Mulembe ja Kristo. Asante sana. Mimi ni mmoja ambaye nachukua nafasi hii kuwasalimu kwa ajili na hakikisha ya kwamba nitimiza ahadi, kwa maana Mama Solome na Isadia walifanya harusi halali, sio ya kulazimisha, na mimi nikawa msimamizi wao. Kwa hivyo walikuwa watu wazuri, walikuwa wananipenda. Isadia alikuwa ananipenda zaidi. Na maana ngenge sa molome lato ovyo ovyo dawe. Ni mundu wa garaha. Na niyenya kukobola kindu kali umanya dawe. Kalikuwanga ninaye abundu wosi mpaka abole, "Ai Yohana, isunde hano, bamwai, yinenile, wasingila, mandagiri, manwi," kigira alikuwa ananipenda na ananitambua. Kali babibuli bitu kandi bali bayanzanaga kandi ndio. Ise mamebe, mama wange yamenyanga, bagendanga hala mpaka yaza kubukula nafasi yokusosa wewe. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilianza mapema na kandi viko veho. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo ni asante sana, tunamwachilia Mwenyezi Mungu akaweze kumpangia mahali pake pema, nasi tunaposalia tuzidi kujipa moyo. Mama Solome, usimame imara, mimi nakupenda jinsi ulivyokuwa pamoja na mzee, uzidi kunikaribisha hivyo hivyo. Sikabe nyumba, utakandika dawe. Nyasaye ukase nakeneko.
Kwa hivyo mwisho ilikuwa siku ya Jumapili, nikajiandaa niende kanisani. Nikaoga, nikavaa. Kidogo roho yangu ikakataa. Nikamwambia mwalimu, "Sasa siendi kanisani." Kwa hivyo hiyo siku tulishinda tu nyumbani. Akakula breakfast, akakula lunch, tulikula lunch na yeye pamoja. Jioni akakula supper. Huwa tukimaliza, huwa tunaomba na tuko na wale ambao wako kwa nyumba, huwa tukiwa wote, kila mtu anakuwa na duty ya kusoma Biblia na kuomba. Kwa hivyo hiyo siku ilikuwa duty ya mtoto mjukuu ambaye anaitwa Ian. Akasoma Biblia, akaomba, tukasema wote sala la Bwana. Akamsukumia wheelchair yake. Mwalimu mwenyewe aliinuka kwa kiti, akakaa kwa wheelchair kawaida. Sasa ikawa nimsukume nimpeleke pahali pa kupumzika. Kawaida tu katika nyumba, siwezi sema yote. Akafika bedroom, akashuka kwa wheelchair, akakaa mwenyewe kitandani. Tukaanza kulala. Kidogo akaanza kitu kama kohozi. Na yeye huwa hakohoi. Akaniambia, "Nitafutieko dawa ya kukohoa, iko kwa meza pale, inakuanga hapo." Nikamwambia, "Si umemeza dawa za usiku? Si utulie kwanza." Akaniambia, "Hapana, kama huendi." Akaamka akaketi kwa kitanda. Nikaenda nikaleta. Kuleta, akasema, "Hapana, weka tu hapo, acha ikae hapo." Shida, kushtuka kwangu ilikuwa ya kwamba alikuwa anamwagika maji.
Maji mengi kutoka kwa mwili. Nikijaribu kumpima pressure, mashini haishiki. Nikaita daktari wa karibu, akakuja, akajaribu mashini yake, sababu yeye ni nini inaweka kula, alafu inaanza kuongea, ikasoma, akasema pressure ni juu kidogo. Amemeza dawa, akaniuliza umempa dawa gani? Nikamwelezea. Maji inamwagika kwa mwili, mwili zote, nguo zote zenye alikuwa amevaa zimekuwa maji. Nikapigia daktari muuguzi mwenye alikuwa hapa, mwenye alikuwa na sisi tangu, Isaac. Akaniuliza umempa dawa gani? Nikamwambia haya. Umempa ngapi? Nikamweleza. Akasema muongeze ingine, tukamuongeza. Bado maji inamwagika kidogo, kitovu kina yaani rwote rokora kuri mwana. Nikasema hapana. Akaniambia niana imekuwaje? Nikamwambia ongea na daktari ambaye anampa first aid, sababu tulipima kila kitu. Akapima sukari, akasema sukari ni sawa, kwa sababu mtu wa sukari ikiwa hivi na amekula ni sawa. Daktari alipomweleza Isaac, akaniambia amekuwa na heart attack, kwa hivyo mkimbie hospitali, mkimbie kwa hospitali. Kaita dereva haraka, tukakimbia kwa hospitali. Jambo la mwisho aliniambia, sababu yeye ameenda amekaa kwa gari, mimi bado nazunguka nyuma, nikakuja nimechukua bag, akaniambia nenda uniletee jacket. Nikamwambia sasa unamwagika maji, jacket tufanyie nini? Akaniambia ulete jacket fulani ina documents zangu. Nikarudi nikachukua, kumbe hiyo jacket ndio ilikuwa na kitambulisho na kila kitu. Maana tulipofika hospitali waliniuliza kitambulisho, nikaangalia ndani ya hiyo jacket nikapata kiko ndani. Nina huzuni kwa sababu tulikula sapa pamoja, na siku hiyo alikula vizuri sana, akamaliza chakula chake, tukacheka. Nikamwambia leo umekula vizuri. Yeye huwa anakula chakula kidogo, anaweka, anawacha, anasema lakini mtanipatia baadaye. Hakuacha hiyo sapa. Kumbe alikuwa ananidanganya. Ninasema ningalijua ilikuwa last supper. Akaambia hawa, huwa tukisoma Biblia na nini kabla tuombe, anashauri, anatushauri, anapeana mtu, kila mtu shauri lake. Akaambia hawa watoto tunaishi na hao, ninawaombea muwe watoto wazuri. Akaambia kijana, wewe ukihakikisha umefunga milango, sababu si umejua tuna shida ya wezi, wezi, wezi. Akaambia msichana, muwe watoto wazuri, msome na bidii na Mungu atawabariki. Na akasema na pamoja na wale ambao hawako na sisi, muishi kwa imani. Kumbe anasema maneno ya mwisho. Hiyo ndio huzuni wangu, lakini nikirudi kwa madhabahu nasema asante. Najua mtaniombea, mtanipatia nguvu, sababu mtu akikuacha tu hivi yaani bila kukwambia anaenda, na mmetoka naye kwa nyumba anaongea. Tulipofika Gambogi akafanya kichwa hivi, tulikuwa tumemwekea ile mashini inaangalia pulse kama anapumua, kaendelea. Tulipofika Kiboswa, hiyo pulse yake mkono ikaanza kuonyesha red, red, red. Dereva akaweka speed na daktari Isaac akanipigia akaniambia, basi sasa msiende Synergy, kimbieni Avenue. Tulipofika Avenue tulienda tu direct kwa emergency, na daktari wa hao huwa anakuja haraka haraka, wakakuja haraka haraka na vifaa kujaribu kumpima, lakini wapi, mpenzi wangu alikuwa ameenda. Nahitaji maombi.
Maombi pekee inipe nguvu na ilinde watoto wangu pamoja na wajukuu na wakaza mwana, na Mungu anipe hekima na uzima ili nizidi kukaa pamoja na hao. Asanteni. Mungu awabariki.
Asante. Sasa namleta jirani mmoja Adedi, anasema Adedi ataongea kwa niaba ya